Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kazi yetu sisi tuliopewa ni swala zima la ugatuaji wa madaraka katika mamlaka za serikali za mitaa. Na naomba niwaambie kwamba kazi hii ni kazi kubwa. Ni kazi kubwa kwa sababu kumbukeni kwamba ajenda ya kwanza, watu wanaokufanya rejea vizuri. Tukumbuke kufanya rejea ambapo Mheshimiwa Rais alipokuwa akihutubia Bunge la 11 tarehe 20 Novemba, katika mambo ambayo aliyazungumzia ni swala zima mamlaka ya serikali za mitaa halikuwa aridhiki zinavyofanya kazi, swala la miradi isiyokidhi viwango, swala la uzembe, swala la watu kufanya kazi kwa mazoea. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliyasema haya akiwa katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati anazindua bunge la 11. Lakini ikampendeza kwamba alipokuwa akiunda wizara, wizara hii ikampendeza iwe chini ya ofisi yake mwenyewe. Na kwa sababu ni kwamba alipokuwa ameenda kwa wananchi, alikutana na wananchi wakiwa na vilio mbalimbali. Kumbukeni wakati anafanya kampeni, Tanzania yote haikujali itikadi za dini, itikadi za vyama vya siasa, ama wapi mtu anatoka katika zoni gani. Wala watu hawakujali makabila. Lakini wote walizungumza jambo moja kwamba Mheshimiwa Rais, tunalotaka katika serikali ya awamu ya 5, tunataka rais uende kufanya mabadiliko. Lakini ndugu zangu, naomba niwaambie ukweli, agent of change katika nchi, katika eneo letu, yule uende kufanya mabadiliko, mamlaka za serikali za mitaa endapo zisipotimiza vizuri wajibu wake, kelele kwa wananchi zinakuwa ni kubwa sana zilizopitiliza. Ndio maana rais ikampendeza ofisi ya rais, ofisi ya tawala za mikoa na serikali za mitaa akaifanya kuwa chini ya ofisi yake. Mpigeni makofi tafadhali Mheshimiwa Rais. Kwa maana moja au nyingine, sisi rais ametutuma tufanye kazi kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba yale matakwa ya wananchi na kilio cha wananchi cha muda mrefu lazima twende tukakijibu. Na kazi yetu kama mnavyofahamu ni kwamba katika mamlaka za serikali za mitaa, ambao naomba niwashukuru sana ofisi yangu kuu, niwashukuru manaibu wangu waziri, ndugu yangu Waitara na ndugu yangu Kandege, wamefanya kazi kubwa sana, katibu mkuu na timu yake na wakurugenzi wote. Lakini hakika naomba nichukue fursa hii kuwapongeza sana wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa na wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi katika mamlaka ya serikali za mitaa, ambao kazi inashuka chini mpaka kamati tarafa na watendaji wa kata. Hakika ndani ya kipindi hiki wamefanya kazi kubwa iliyopitiliza. Ndio maana leo imenipendeza kwamba kwa sababu sasa tunaenda kipindi cha mwisho, lazima, kwa sababu wizara hii imepewa dhamana na wananchi kwamba ni wizara iende kugusa maslahi mapana ya wananchi, lazima tutoe mrejesho nini kimefanyika katika miaka yetu minne. Katika eneo lote kubwa sana, sisi katika eneo kubwa ambalo tunapewa ni swala zima la kusimamia elimu. Elimu, jukumu letu tulopewa TAMISEMI ni kwamba lazima tusimamie utekelezaji wa sera. Na ndio maana wengine wenzangu huwa wanachanganyaga kati ya wizara yetu na wizara ya elimu. Wizara ya elimu kazi yake ni kuhakikisha inasimamia sera na kutoa swala zima utoaji wa elimu katika vyuo vikuu, vyuo vya kati na vyuo vya elimu. Elimu hii kuanzia shule za awali mpaka kidato cha sita, ofisi ya Rais tawala za mikoa za serikali za mitaa imepewa jukumu hilo. Lakini ndugu zangu, mnafahamu hali yetu ilikuwa ni mbaya sana. Katika kipindi chote hichi mnafahamu hata baadhi ya miundo mbinu hali ilikuwa tofauti sana. Lakini hali kadhalika watoto wengi walikuwa wanakosa fursa ya kupata elimu. Serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ajenda ya kwanza aliyoanza naye ni swala zima la kuhakikisha sasa elimu ya Tanzania inatolewa bila malipo. Piga makofi tafadhali. Wengine familia za mboga 8. Mimi nasema familia za mboga 8 kwa sababu kuna Watanzania wengine hawajui shida za watu. Lakini kuna Watanzania wengine wana matatizo makubwa. Kuna watoto ambao katika familia zingine wanakosa kwenda kupata elimu ni kwa sababu ya gharama za elimu. Na ndio maana Mheshimiwa Rais katika serikali yake ya awamu ya 5 ambayo sisi ametupa dhamana katika kusimamia, ni kwa kwamba ameanza kusema kwamba sasa tunatekeleza elimu bila malipo.
Katika eneo la elimu bila malipo, Mheshimiwa Rais katika awamu ya kwanza akatupa dhamana na kutoa maelekezo kuwa tupeleke fedha zaidi ya shilingi bilioni 20.8 kila mwezi kwa ajili ya kusaidia programu ya elimu bila malipo. Ndugu zangu, naomba niwaambie, ilipofika Januari 2016, wakati shule mbalimbali zinasajili watoto, kuna shule ambazo makadirio yake ilikuwa inataka kusajili watoto 250 mpaka 300. Lakini baada ya kuambiwa Watanzania elimu bila malipo, shule hizo zilisajili watoto zaidi ya 1000. Na mfano shule hiyo unaenda pale Nyakanazi, lakini hali kadhalika ukienda Maji Matitu, ukienda shule ya Mwandege pale Mkuranga, hali ni mbaya. Maana yake ni nini? Watoto wengine waliosajiliwa Januari 2016, wengine tuliwasajili mpaka wakiwa na miaka 9 mpaka 10. Maana yake walikosa kupata elimu ndani ya miaka miwili mitatu waliopaswa kuingia wakiwa na miaka 7. Kwa hiyo ajenda ya elimu bila malipo imeweza kuja kuwakomboa Watanzania ambao wanaikosa hii elimu. Na bajeti hii unakuja kuona ndani ya miaka 4 mpaka leo hii ninapozungumza, bajeti iliongezeka mpaka kufika shilingi bilioni 23.86 kila mwezi, ambao mpaka mwezi Desemba ndani ya kipindi hichi chote fedha zilitoa ni shilingi trilioni 1.31. Piga makofi tafadhali. Haijawahi kutokea Watanzania kusaidia zaidi ya shilingi trilioni 1. Hiyo ni program pekee ya elimu bila malipo. Na bachi ya kwanza ndio mmeona matokeo ya form 4 ya mwaka huu. Hii ndiyo bachi ya kwanza ya watoto waliosomeshwa ambao mimi naita watoto wa Magufuli waliosoma katika programu ya elimu bila malipo. Hili jambo limeleta faraja kubwa sana. Lakini jambo lingine katika elimu hii bila malipo alichokifanya Mheshimiwa Rais, tuna watu tunaita wakuu wa shule na wengine waratibu wa elimu kata. Walikuwa hawana fursa, wao walikuwa wanalipwa mshahara wa kawaida. Mamangu Mama Sita anafahamu, akiwa rais wa chama cha walimu kipindi kile. Mwalimu mkuu analipwa mshahara kama wa kawaida na mwalimu mwingine. Lakini katika package sasa ikaja na kitu kinaitwa responsibility allowance, posho ya majukumu. Posho ya majukumu hii sasa mwalimu anapata wastani wa shilingi 200,000, waratibu wa elimu kata sasa wanapata shilingi 250,000. Wapigieni makofi jamani, ndugu zangu. Hili halijawahi kutokea. Lakini sio hivyo, tukaenda katika swala zima kufanya uwezeshaji wa kutoa vifaa kwa baadhi ya waratibu elimu. Katika kipindi hichi zimetoka zaidi ya pikipiki 4,019 ambao leo hii kata zote ndani ya Tanzania bara walimu wote wale waratibu elimu wanaosimamia elimu wote wamepata vifaa kupata pikipiki mpya za kuweza kufanya kazi yao. Lengo kubwa ni kusukuma elimu iende mbele. Lakini tulikuwa na changamoto kubwa kwa maafisa elimu wetu wa mikoa. Mheshimiwa Magufuli akasema hapana, maafisa elimu wa mikoa wameteseka muda mrefu sana. Amesema katika kipindi chake hataki kusikia maafisa elimu wa mikoa wanapata shida. Mheshimiwa Rais akatoa fedha, maafisa elimu wa mikoa wote, kila afisa elimu akapata gari lake, ametoka nalo Dar es Salaam, ameenda nalo mpaka katika mkoa wake anaotaka kwa ajili ya kusimamia elimu. Haya, hii ni kazi kubwa ya uwekezaji ambayo imefanywa Mheshimiwa Rais. Lakini jambo lingine ni kwamba kujielekeza sasa katika miundombinu. Kumbukeni shule zetu zilipoteza mpaka umaarufu. Ukienda shule ambazo mwanzo zilikuwa na ladha, kwa mfano shule ya Kilosa. Nakumbuka katibu mkuu wangu wa chama pale Dr. Bashiru siku moja alienda Kilosa, alisikitika sana sababu ni shule ambayo naye alisoma. Alivyokuta kule mazingira yake mpaka akanipigia simu, hali ilikuwa hairidhishi. Na ninakumbuka hapa katikati tulikuwa na kesi kubwa sana, shule nyingi zinawaka moto kwa sababu toka zilipotengenezwa miundombinu hata ya umeme mingi ilikuwa imechakaa. Mheshimiwa Rais akasema haiwezekani. Akatuelekeza kuainisha shule zote kongwe zilizokuwa Tanzania ambazo mwanzo zilikuwa na sifa kubwa. Tukaziainisha shule 89. Mheshimiwa Rais akaelekeza sasa tuanze kuziboresha shule ile. Tumeanza zoezi hilo. Ndani ya miaka 4 ninapozungumza tumeshamaliza hii kazi. Mpaka leo hii tumeshamaliza kukamilisha shule zipatazo 64 kati ya shule 89. Shule hizo ndugu zangu wa Tanzania ndio kama ninapoona hayo mazingira maeneo mbalimbali. Ukienda kule Garanosi, shule ya Garanosi Tanga, huwezi ukaamini shule ya Garanosi Tanga mwanzo ilivyokuwa inachakana hivi sasa. Lakini hata ukienda Dodoma sekondari hapa, ukienda Mtwara Teki, ukienda Iriboro, ukienda Moshi Teki, ukienda Msalato, ukienda Kilakala, ukienda Ruvu sekondari, Kokote unakwenda ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpaka kule kwa ndugu zangu Kantaramba kule Sumbawanga, shule zote zimefanyiwa ukarabati chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Jambo hili limeleta hamasa sana katika mazingira, kuboresha mazingira bora ya kujifunzia na mazingira bora ya kufundishia. Mazingira yale ya mwanzo sio mazingira ya sasa. Lakini mapinduzi makubwa nadhani mnaona. Hii shule ya sekondari ya Garanosi ndani ya miezi 6 ilikuwa sio hali hii, ilikuwa hali yake ni mbaya. Sasa hivi shule zote zimebadilika. Ukienda shule ya Usagara pale Tanga, huwezi kuamini. Hivi ninapozungumza hapa, mkuu wa mkoa wa Tanga ndugu yangu Martin Shigela anafuatilia hapa. Lakini ukienda pale Iringa kwa ndugu yangu Hali Hapi, nenda kaangalia shule ya Ifunda, kazi iliyofanyika kule, na kazi sasa hivi inaendelea katika shule ya Tosamaganga. Nchi nzima ujenzi wa miundombinu chini ya Dr. John Pombe Magufuli, ambaye Mheshimiwa Rais ametupa dhamana katika eneo kuweza kufanya kazi hiyo kwa nguvu kubwa. Hii ni sehemu moja. Lakini sehemu nyingine ni swala zima kuboresha shule za kata na shule zetu za msingi. Katika eneo hili manake ni kwamba katika kipindi hiki tumejenga mabweni mapya zaidi ya 530. Lengo kubwa watoto wanaofanya vizuri wanapomaliza form 4 waweze kuingia vizuri kidato cha 6, kidato cha 5 na kidato cha 6. Lakini hali kadhalika katika shule za msingi, kazi katika elimu. Jambo hili limesaidia sana. Ndio maana leo hii ukiangalia, ukipima matokeo ya elimu kuanzia shule za msingi mpaka shule za sekondari, matokeo ya mwaka 2015, ninyi wengine mnakumbuka, ufaulu ulikuwa wastani wa asilimia 67.8. Leo matokeo ya 2019 ufaulu umeshuti mpaka asilimia 80.6. Piga makofi tafadhali. Hii ni shule ya msingi. Kidato cha 4 ukichukua miaka mitatu peke yake, mwaka 2017 tulikuwa na ufaulu wa asilimia wastani wa asilimia 70, karibuni 77. Ikaenda tukavuka 79 mpaka tunapozungumza leo tuko katika wastani wa asilimia 80. Haya ni matokeo ya form 4. Lakini ukitokea matokeo ya kidato cha 6, yote ni mapinduzi makubwa. Ndio maana hata matokeo ya mwaka 2019 kwa mara ya kwanza shule zile za serikali ambao mwanzo zilikuwa hazisomeki katika ramani, kwa mara ya kwanza unakuja kati ya shule 100 bora, shule zipatazo 64 ziingia shule za serikali. Lakini kawa hiyo haitoshi, shule takribani shule 52 zilikuwa ni shule zilizotokana na shule za kata, ni shule za wananchi. Haya yote ni matunda makubwa ambayo sisi TAMISEMI tumepewa kuyasimamia. Na hili ndio maana nimeona sasa impact yake maana nini? Tunapojielekeza katika uchumi wa kati, lengo letu ni kwamba endapo tunakwenda tunataka tujenge uchumi wa kati, lazima tutengeneze elimu. Na kwa sababu mpango wa kutengeneza elimu kwa ajili ya uchumi wa kati ndio hichi Mheshimiwa Rais alichotuagiza, na hichi ndio tulichokifanya. Leo hii watoto wa Kitanzania wanafarijika katika kusoma mazingira mazuri zaidi katika maeneo yao. Ndio maana katika hili naomba niwashukuru sana wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na mamlaka zote za serikali za mitaa, mpaka watendaji wetu wa vijiji. Mmefanya kazi kubwa katika haya matokeo tunayosoma hapa leo hii ubaoni hapa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.